Mtazamaji wa Boxing Safari, popote unaponitizama, hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Ni wakati mwingine tena tumekutana, nipo Manzese Midizini huku jijini Dar es Salaam, baada ya kutoka kwa Said Torres pale Mabibo Beach, na kwa namna moja ama nyingine umemsikia pale akijinasibu kuwa amekutana na vyama vingi. Kwa hiyo safari hii ni kama sparring, na kwa namna moja ama nyingine nipo huku Midizini, nimemfuata Lucas Onesmo ambaye tutaweza naye kujua kuhusiana na maandalizi na vile vile mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo wake huu wa ngumi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Lucas, nimekutambulisha kama hapo Lucas Onesmo, wengine wangependa kufahamu wa Tanzania, je, majina ndo hayo unayotumia kwa hasa kwenye harakati zako za boxing au kuna majina mengine? Na vile vile tumeona hapa bila shaka umetoka kwenye mazoezi, unajionaje maandalizi yako?
Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Lucas Onesmo Lucas. Vile vile napenda kuwashukuru mashabiki zangu, napenda kuwashukuru wapenzi wa ngumi. Mimi maandalizi yangu kuelekea kwa mpinzani wangu Torres Mnyama na maandalizi mazuri, maandalizi makubwa. Na nimemtilia nia muda kutokana na kwamba mwanzo nimemtilia nia mwenyewe kama aliogopa game, sasa hivi kajuhudi, nashukuru kwa sababu nishamtilia nia muda. Kwa hiyo mimi napenda kuahidi mashabiki zangu kwamba nimefanya mazoezi na nitaendelea kufanya mazoezi, na namuomba sana MUNGU Amlinde Torres mpaka hiyo siku, na mimi anilinde, atupe afya bora, afanye mazoezi tukaonyeshe mchezo wa ngumi. Ngumi sio vita.
Ngumi sio vita na unapenda kucheza ngumi. Watanzania walishamsikia Torres anadai kwa yeye amekutana na vyama vingi sana. Kwa hiyo kwako yeye sasa hivi ni kama sparring kwako, na anadai kuwa ataendeleza ubabe wake kama alichokifanya kwa Mkude pale Ubungo Plaza usiku wa mabingwa. Unalipi la kumwambia?
Nataka nisemaje kwamba Torres Mnyama hajawahi kukutana na kiama, na wale Mkude ni yani ni novice mwenzake tu, hajawahi kukutana na kiama. Kwa hiyo mimi nasemaje, Torres Mnyama mimi nitaenda kumfundisha ngumi zinavyochezwa. Torres Mnyama ndio kwa mechi anaweza kawa mkongwe, ila kwenye boxing, kwenye ngumi hawezi kuwa mkongwe kutokana na mimi na vitu vingi nimemzidi. Na hivyo vitu nilivyomzidi Torres Mnyama nitaenda kumuonyesha Eid Pili kama nimemzidi kitu gani. Mimi naomba tu afanye mazoezi, watu wasije kuona mechi labda nimeandaliwa maandalizi. Sinajua yani namuomba tu afanye mazoezi sana Torres Mnyama.
Ili mradi kiwake.
Ili mradi kiwake kweli watu wajue kakutana na kiama Torres, sema kajitahidi. Yani sitaki tu asifanye mazoezi huko nimpige mapema, watu watasema oh, mechi ya mchongo. Sinajua sasa hivi mashabiki wanapenda waone vitu kweli, vitu vinaonekana kweli mnapigana. Lakini Torres asitaki kujilegeza, afanye mazoezi. Mimi nikaonekana kama nimegewa, yani kama mipango.
Pata ndizi.
Torres ni ndizi, tena ndizi ilooza. Torres ni ndizi ilooza, unaweza hata ukikanyaga, hata ukiwa fiti vipi unateleza. Torres ni ndizi ilooza. Kwa hiyo mimi nataka tu aje hata awe kwenye ndizi kidogo ilokomaa komaa, hata ukiteleza usishuke wote wenye uhai wake.
Ndizi yenye uhai.
Maana nitampa adhabu Torres na nitamrudishia ubongo wake. Nitampa adhabu Torres, nitampa adhabu. Nataka asikie Torres Mnyama, nitakupa adhabu. Nitakupa adhabu hujawahi kugewa. Au cheza nao wote Torres manovice wenzake, ndio maana namchekea chekea. Ila mimi Torres nitataka kumfundisha ngumi jinsi zinavyochezwa na nitampa adhabu. Kisha hapo nitampa ubongo wake Torres, ubongo wake ninao Torres.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Lucas Onesmo, amedai kuwa Torres ni ndizi, tena ndizi iliyooza, na anadai kuwa afanye mazoezi ili mradi arudi kwenye ndizi iliyokomaa komaa, ili mradi Watanzania ama watazamaji wakishuhudia mechi yao wasijue kama huyu amefanywa mpango. Na kwa namna moja ama nyingine, turudi hapo, umesema Torres ni mkongwe kwenye, ana mechi nyingi ila sio mkongwe. Ngoja nikuulize swali kwa yule ambaye hamjui Lucas Onesmo, wewe game ulianza lini hasa kwa upande wa pro, yani nikimaanisha ngumi za kulipwa?
Kwa upande wa pro mimi nimeanza game 2020 kanizidi.
Mpaka hivi sasa una mechi ngapi?
Mpaka sasa hivi nina mechi zilizokuwa kwenye rekodi, nina mechi 5.
Na zote zimekuwa?
Nimepoteza 2, nimesare 1, nimeshinda 2. Moja kwa KO round ya kwanza.
Sasa watu basi wanajiuliza labda kwa vile Ulisuluhu na ukaja ukapoteza, maybe unaona Torres ni ndizi kama ulivyosema, ili mradi ndio ikuvushe au vipi?
Amna, so hivyo. Nimesema hivyo kwa sababu najiamini, nimefanya mazoezi ya kutosha, namshukuru sana Mungu na vile vile napenda kumshukuru kocha wangu Fadhili Kambi. Kweli kanisimamia, nimefanya mazoezi tena, nimefanya mazoezi ya kutosha na ninaamini yani yoyote atosogea mbele yangu, sio Torres tu, yoyote atosogea mbele yangu nitampa hukumu, nitampa adhabu. Nitampa adhabu yoyote atosogea mbele yangu, sio Torres tu. Maana pale sitaki kuchafua ile moja nilosare, sitaki kuchafua mbili nilizopoteza. Ndio hiyo sheria yangu. Na nitawapa hukumu tu, na Torres ndo naanza naye kama fundisho kwa wengine wanaokatiza katiza katika mbuga hii.
Utawapa hukumu, Torres ndio unaanza naye, na baada ya Torres nani ambaye ajiandae?
Siwezi kusema baada ya Torres mtu fulani ajiandae, kwa sababu hizi ni boxing, na ukisema hivyo utakuwa ni kama unajipangia. Kama unajipangia kwamba watu mashabiki watakuona, kumbe huu unachagua mabondia. Kwa hiyo mimi ikiletwa kazi na bondia yoyote mimi nacheza naye, siwezi kuchagua eti huyu huyu, a a. Torres kajitokeza, sijamchagua wala nini. Kajitokeza napita nayo, simwachi salama. Yoyote atojitokeza naye nitapita naye vile vile kama Torres.
Yoyote anayejitokeza atapita naye kama Torres. Kwa kumalizia hapa Lucas, tunaelekea Morogoro sasa, pambano kubwa hilo la hatukimbia hatuogopi Tanzanite Hall Eid Pili. Mashabiki zako wanakutizama hapa, afu baadaye utamalizia na neno moja kwa Torres. Tukianza na mashabiki zako, na lipi la kuambia?
Mimi napenda niwaambie washabiki zangu, furaha yao ninayo mimi hapa. Kwa hiyo mimi naahidi sana mashabiki zangu, mimi furaha yao nitatoka hapa nitaenda Morogoro, ila furaha yao nitawapa pale pale Morogoro. Mechi ikishaisha nitawapa furaha yao. Kama itaisha vyovyote mimi nitawapa furaha yao, maana furaha yao mashabiki zangu wote mimi ninao mimi furaha yao. Furaha yao waone mimi nikishinda. Ila nikipoteza mimi siumii, hao ndo wanaumia sana. Na nikishinda mimi ndo hao ndo wanafurahi sana. Kwa hiyo mimi furaha yao mashabiki zangu ninao mimi, na naamini nitawapa furaha yao mashabiki zangu.
Kwa kumalizia, mwambie neno hapo, Torres anakutizama.
Torres mnyama, nakwambia Torres mnyama, nitakupa hukumu na baadaye nitakurudishia ubongo wako tena. Nataka unipigie magoti ndo nitakurudishia ubongo. Nimemaliza.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Lucas Onesmo amemaliza hapo kama ulivyomsikia. Amedai kuwa furaha ya mashabiki zake anayo yeye na huzuni anayo yeye, na mashabiki zake atawapa furaha baada ya gemu yake kumalizika. Na vile vile amemwambia Torres ujiandae, ataenda kukupa hukumu, na ukitaka kurudishia ubongo wako ni lazima upige magoti ndio ubongo wako upate. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa huko Manzese Midizini, nilimfuata Lucas Onesmo na umemsikia hapo, na kwa namna moja ama nyingine usiache kushuhudia pambano hilo la Hatukimbia Hatuogopi, siongee sana, ambao litarushwa live kupitia Azam TV. Kwa yoyote ambaye hataweza kufika Morogoro, basi ataweza kushuhudia, na yoyote ambaye anataka mtoko wa Idi wa aina yake, ni siku hiyo ya Eid Pili, Aprili 11, 2024 Tanzanite Hall. Tunasema hatukimbii, hatuogopi, siongei sana.